Uislamu unahitaji maendeleo, maendeleo ya kiimani, maendeleo ya itikadi iliyokuwa sahihi, lakini na maendeleo ya dini kwa ujumla wake na maendeleo mengine ambayo yanahitajika kwa maisha ya wanadamu. Kwa mfano hizi zahanati ambazo tunahangaika mikoa yote 26, mbiu yetu ni kuhakikisha kwamba kunapatikana zahanati kama hizi, vituo vya afya kwa ajili ya kuangalia afya zetu. Baraza likaona tuanzishe vitu vya namna hii kwa ajili ya kushughulikia masuala ya afya, na tuna pakubwa zaidi kuliko hapa. Tuna mpango wa mbali zaidi, tunayo tume ya afya sisi ya kitaifa iko, hao wanashughulika na masuala ya kuangalia mahospitali makubwa, mahospitali ya rufaa, tupate mahospitali kwa ajili ya kina mama wao wanakwenda katika mahospitali hayo kwa ajili ya matatizo yao mbalimbali, washughulikiwe na wakina mama wenzi wao. Ndio mpango tuliokuwa nao sasa hivi, kuwe na hospitali ambazo zitakuwa na madaktari wake, na wengi wao ni wale madaktari wa kina mama ambao watawatibu wakina mama wenzi wao. Ni neema kubwa tukiwa na hospitali za namna hiyo ambazo tumezikosa miaka nenda miaka rudi, mpaka leo hakuna hospitali za namna hiyo, lakini tutazipata kwa harambee kama hizi, kwa kusimamia mambo ya maendeleo kama haya. Maana yake ni kwamba Waislamu muwe mnajitolea, alafu muwe mnatoa katika mali zenu kwa ajili ya kujenga Uislamu. Ndivyo linavyozungumza Qur'ani, ule msaafu ule ndio unavyozungumza Qur'ani. Mwenyezi Mungu amesema namna hiyo. Tusitarajie kwamba mambo mengi sisi kazi yetu kufanywa na watu, alafu ile masuala ya kungoja hapa kawaje wa Saudia, waje wa Omani, waje wa kina nani kutufanyia. Hatukatai msaada na tuna uhitaji na tutauomba, lakini kwanza tuanze wenyewe, tuanze wenyewe. Tuungeni mkono sote kwa ujumla ili tuweze kupata mafanikio makubwa. Asema idha kana rabbul baiti bidufi dhariban fashimatu ahli albaiti kullihim arraqs, itakapokuwa mwenye nyumba anapiga dufu, inatakiwa waliomo ndani ya nyumba ile wote wacheze. Tutoe kwa ajili ya zahanati.